Hatimaye Tundu Lissu wasema Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeanza kupokea ruzuku. Hii ni mara ya kwanza kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kukiri kupokea ruzuku tangu kilipogoma kuichukua baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka 2020. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesema tumepokea sehemu tu ya pesa hizo na kiasi kilichosalia tutapewa siku za usoni. Tumeamua kuichukua kwa sababu ya ahadi ya maridhiano yanaendelea. Ruzuku hiyo inakadiriwa kuwa zaidi ya shilingi milioni 110 waligomea baada ya kukataa matokeo ya uchaguzi na mazao yake. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeanza kupokea ruzuku. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesema tumepokea sehemu tu ya pesa hizo na kiasi kilichosalia tutapewa siku za usoni. Tumeamua kuichukua kwa sababu ahadi ya maridhiano bado inaendelea. Na hatimaye Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema BAWACHA itakayofanyika mkoani Kilimanjaro Machi 8 mwaka 2023. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe ametangaza hilo wakati mkutano wake wa waandishi wa habari jijini Arusha. Mbowe amenukuliwa akisema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan atakuwa mgeni rasmi kwenye tukio la kina mama siku ya wanawake duniani. Tumewaalika na amekubali. Mimi nitakuwepo Moshi kumpokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Taarifa kutoka huko jijini Arusha. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema BAWACHA kitaifa itafanyika mkoani Kilimanjaro Machi 8 mwaka 2023. Na waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ambaye pia ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa NEC Innocent Bashungwa amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM ni kinara wa kupigania haki za kina mama na watoto nchini na duniani kwa ujumla. Bashungwa amesema hayo akiwa Pangani mkoani Tanga kwenye maadhimisho ya kimkoa ya wiki ya wanawake duniani iliyoanza Machi 1 mwaka, kilele chake kitakuwa Machi 8 mwaka 2023. Umoja wa Wanawake wa CCM Taifa UWT upo hai na tafsiri sahihi ya maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ni kuona jumuiya inakuwa na hai na mstari wa mbele kushughulikia na kutatua changamoto za kina mama nchini. Imeanza kuzaa matunda. Pongezi kwa mwenyekiti wa UWT Taifa Mary Chatanda kwa kuja na maneno ya kurudisha uhai wa UWT. Ni taarifa kutoka huko jijini Tanga. Hatimaye waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ambaye pia ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa NEC Innocent Bashungwa amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM ni kinara wa kupigania haki za kina mama na watoto nchini na duniani kwa ujumla. Na katika michezo na burudani, hatimaye klabu ya Manchester United imeweza kupokea kipigo kikali kutoka kwa majogoo wa Anfield Liverpool. Katika ligi kuu ya nchini Uingereza EPL, klabu ya Manchester United iliweza kupokea kipigo kikali kutoka kwa majogoo wao Anfield goli 7-0. Manchester United walianza kupata kufunga goli la kwanza katika kipindi cha kwanza na kwenda half time wakiwa wameshafungwa goli 1-0 lililowekwa na mchezaji kutoka taifa la Uholanzi Gakpo. Kipindi cha pili kilianza kwa kasi kwa majogoo wao wa Liverpool, waliweza kuwachechesha vizuri wachezaji wa Manchester United wakaanza kupoteana, napo ndipo walipoanza kupokea kipigo cha bao kuongezeka moja baada ya moja mpaka kufikia goli 7-0. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.